Allahu Rabbi, Allah ndiye Mola wangu. Rabbi Allahu Lazi, Allah ndiye Mola wangu ambaye halakani ameni.
Huyu anaitwa Samha
Bismillahi walakna wa bismillahi halakna
na huyu anaitwa Asia. Marafiki hawa leo wamehitimu masomo yao ya elimu ya awali, ambapo ni mwanzo wa safari ya kuanza elimu ya msingi.
wa alallahi rabbina tawakkalna wa azza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa watoto hawa wanaonekana kutengenezewa mazingira bora ya elimu yanayowafanya kufahamu elimu ya mazingira na kumjua Mola wao.
Qala taala, amesema Allah mtukufu, kul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah mwenye kukusudiwa. Lam yalide, hakuzaa, wala miulade, na wala hakuzaliwa, wala miyakullahu, na wala hakuwa yeye kufuwan ahad, mfano wa chochote.
Swali linakuja, je, wazazi watawaendeleza na mwendo huu huu?
Shukuru kwa walimu wake kwa kumpatia mwanangu malezi bora, kwa kumpatia mwanangu elimu ambayo ya maadili, na nimejipanga kumpeleka mwanangu kwenye shule ambayo nitakayoiona ina maadili pia, ili aendelee kuwa na maadili kama alipotoka shule ya Najat.
Namshukuru Mungu atakaponiwezesha nitawapeleka shule ambayo yenye maadili ya Kiislamu.
Hii huenda ikawa changamoto inayowapata wazazi wengi. Kwanza, kutofahamu umuhimu wa kuwajenga watoto katika misingi bora tangu awali. Na pengine swali linakuja, nini kifanyike?
Sayyidina Ali anasema ana abdun liman allama harfan in kana ataka wa in kana saraka. Sayyidina Ali kwa kuona umuhimu wa elimu anasema mimi ni mtumwa kwa mtu anayenifundisha herufi moja, akitaka aniache huru, akitaka anifanye mtumwa. Angalia thamani ya elimu. Watoto hapa wamesoma zaidi ya herufi ngapi walivyokuwa wamezungumza? Herufi nyingi. Sasa zile herufi nyingi, Sayyidina Ali anasema herufi moja tu ukifundishwa, yeye anachukulia uzito wake, kama atataka kumfanya mtumwa yuko tayari, mradi amepata herufi moja au amwache huru. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, tuthamini sana elimu.
Malengo ya kielimu na makusudio makubwa ya kielimu ni mtu kusimama katika misingi ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio malengo ambayo watu wengi wanakusudia kwamba mtoto asome, awe na mazingira mazuri, awe na kazi nzuri, aweze kumsaidia yeye mzazi, bali kikubwa ni sisi kuwasaidia hawa watoto katika malezi kwanza, malezi mazuri, elimu bora na maadili yaliyokuwa mazuri, ili waweze kutusaidia pia wakati watakapomaliza katika elimu zao.
Nawaambia wazazi kwamba kimsingi ni kwamba wajitahidi kuwaunganisha watoto na hii shule yetu ya Najat, kwa sababu ni shule yenye maadili bora, inalea watoto katika imani. Kwa hiyo kitu kama hiko mtoto anapokuwa nacho anakuwa katika maadili bora, anakuwa uwezo unakuwa unaongezeka kwa sababu ni mtoto ambaye analelewa katika maadili bora.
Kwa mwenendo wa sasa hivi tunawaomba sana wazazi wawekeze kwa watoto wao katika elimu zote mbili, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Kwa hiyo tunawaomba sana wazazi waweze kuwapeleka watoto katika shule ambazo wanaweza wakapata elimu zote, kwa sababu mafunzo yote ya mtoto yanaanzia chini.
Hata hivyo, vijana nao wanatajwa kuwa changamoto, hasa wanapofika umri fulani hawashikiki tena, haswa katika masomo ya dini.
Mimi ni mwanafunzi ambaye nimepitia madrasa. Huwa mara nyingi katika umri wetu wa vijana tunapofikia kuingia, tunaanza kusoma madrasa wazazi wanapotupeleka tukiwa wadogo. Tunapofika kidato cha kwanza au sekondari, huwa tunaacha na kuidharau elimu ya dini. Kutokamana huwa tunajiona wakubwa, au kinachotuchanganya sana katika maisha haya ni makundi. Tunakuwa tunajiona Watu ambao tumefikia hatua hatutaki kuisoma elimu. Niko kwa washauri vijana wenzangu, naomba tumrudie Allah, kwani Allah ndo kila kitu. Allah ndo anafanya kila kitu kiende sawa. Bila Allah hakuna kitu kinachoendelea.
Ungana na familia ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Subscribe MUM Online TV, channel maalum ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Tuitazame jamii yetu.